Amina.
Kwa hiyo katika kupokea chochote unachotafuta, kwanza, hatua ya kwanza ni kumwomba Bwana.
Omba.
Na jinsi unavyoomba, kuna njia tofauti tofauti katika kumwomba Bwana.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Kwa sababu asilimia kubwa hatujui kuomba.
Hatujui.
Haujui unamuomba Mungu yupi.
Ni kweli.
Haujui unaomba kwa jina gani.
Hana jina.
Haujui uombe saa ngapi.
Ndiyo.
Haujui utumie mkao gani katika kuomba.
Amina.
Haujui utumie maneno gani katika kuomba.
Ndiyo. Amina.
Hauwezi ukaomba tu maneno yasiyoeleweka ukategemea upate majibu.
Wezi.
Mungu wetu ana utaratibu katika kumwomba.
Amen.
Kwa hiyo hayo matatizo unayopitia inawezekana hujaomba au umeomba kwa njia isiyo sahihi.
Amina.
Ndio maana bado unapitia kwenye magonjwa sugu.
Amen.
Na hapa ninapoongea naongea na mtu ambaye ameteseka na magonjwa.
Tunaongea na wewe.
Naongea na mtu ambaye ameteseka na taabu.
Unayetusikiliza.
Kuna mtu anayepitia nguvu za giza katika ndoto.
Unayetufuatilia.
Leo Yesu analeta jibu kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu ataleta majibu kwenye maisha yako.
Majawabu.
Leo majawabu yatapatikana.
Kwa jina la Yesu.
Anasema ombeni lolote nami nitalifanya.
Ndiyo. Amina.
Naomba tu.